Nimekuja hapa si kufanya siasa, kukabidhi barabara hii kwa mkandarasi, na Mheshimiwa Rais amewapenda sana. Leo tunamkabidhi mkandarasi barabara hii. Mkandarasi mmemwona, serikali imetekeleza wajibu wake kupata mkandarasi, na mradi huu ambao Mheshimiwa mbunge ameupigania kwa Mheshimiwa Rais unagharimu takriban bilioni 30. Bilioni 30 sio mradi mdogo. Kwa jimbo moja kupata fedha za miradi ya barabara bilioni 30 sio jambo dogo. Ni lazima mbunge awe amesimama kweli kweli, mzalendo na anayewapenda wananchi wake. Sasa mkandarasi, tumekukabidhi kazi hii. Wajibu wenu wananchi ni kusimamia barabara hii ijengwe kwa viwango ambavyo serikali imekusudia. Na mradi huu barabara zake mmeziona zimeanza kuchongwa. Barabara ni pana kweli kweli, si mmeziona? Mna wajibu wa kufuatilia. Serikali inapoleta fedha, wajibu wa pili ni viongozi kumsimamia mkandarasi. Maana yake hapa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wasaidizi wake, meneja wa TARURA wa mkoa na wasaidizi wake. Sasa mwakilishi wa mkuu wa mkoa yuko hapa, mmemwona mkuu wa wilaya wa Ilala. Ninawakabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Meneja wa mkoa, nakukabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Wananchi wa Kivule, ninawakabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Mmenielewa maana yangu? Wajibu wa kila mwananchi unapokuja mradi kwenye eneo lako kuufuatilia huo mradi, utekelezaji wake. Kama mtaona kuna uchakachuaji, tupeni taarifa kupitia viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya. Kwa hiyo wananchi, mna wajibu kuhakikisha kwamba mnawasimamia pia wakandarasi. Mkiona barabara zinajengwa chini ya kiwango, mna wajibu wa kutuambia, msikae kimya. Viongozi wenu wa mikoa wapo, viongozi wenu wa wilaya wapo. Si nimeeleweka vizuri hapo? Mkiona uchakachuaji, tuambieni mara moja. Mradi huu Rais Samia alipofikiri kuuleta Ukonga kwa mheshimiwa mbunge, alikusudia wananchi hawa wajengewe barabara nzuri itakayodumu miaka 50, miaka 100. Si nimeeleweka vizuri hapo? Sasa wajibu ni wa kwenu. Mkandarasi, barabara hii isipokamilika kwa wakati, chukueni hatua. Nadhani mmenisikia. Mkandarasi akishindwa kukabidhi barabara hii mwezi wa 4 mwakani, mkandarasi akishindwa kutekeleza awamu ya kwanza ya fedha mliyompa kwamba ifikapo mwezi wa 10 barabara hii ipitike vizuri mpaka unapoingia kule Banana, chukueni hatua. Akienda kinyume na mkataba, chukueni hatua bila kurudi nyuma. Nadhani nimeeleweka vizuri. Akiyumbisha mkataba, chukueni hatua. Kama sheria inasema tuvunje mkataba, tutavunja mkataba, ili mradi wananchi hawa wapate barabara nzuri aliyokusudia Rais Samia. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Sisi Wanailala tunaona adha tuliokuwa tunapata watu hawa, Mheshimiwa Rais anaenda kuifuta. Tupelekee shukrani za dhati. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, yale utakayoyaagiza leo, mimi na wenzangu hatutalala, tutakesha kuhakikisha dhamira ya kwenu viongozi wetu inaenda kusimamiwa na kutekelezwa. Mmetupa heshima kubwa, mmetupa haya majukumu makubwa. Mimi na wenzangu, Mheshimiwa Waziri, hatukeshi hivi hivi, tutakesha kuhakikisha hiki mnachokiagiza kinakwenda kukamilika kwa wakati. Wote wako hapa, utakachokiagiza na sisi tunaenda kukisimamia.
Naomba kutoa taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi wa DMDP 2 katika wilaya ya Ilala. Kwa ujumla ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, serikali yetu imetupatia kujenga takriban kilomita 160.9 ambazo zina wakandarasi kwenye wilaya zote tano, na hizo kilomita 169 zina jumla ya shilingi bilioni 438. Hizo kazi zote zinaendelea, lakini kwa wilaya ya Ilala maalum wenyewe kuna zaidi ya kilomita 46.7 ambazo zinaendelea kutekelezwa zenye thamani ya shilingi bilioni 138. Hapa tulipo Mheshimiwa Waziri, ni sehemu ya barabara ya Banana Kitunda Kivule ambayo ilikuwa inalalamikiwa sana na utekelezaji wake umekwisha kuanza. Tuna mkandarasi anaitwa Jiang Xing Anatekeleza kazi hii ya matengenezo ya barabara ya Banana Kitunda Kivule, Kivule Majohe njia panda kupita pale kwenye hospitali yetu ya wilaya, na mpaka sasa amekwisha kufanya kazi kwa 10% na muda wa utekelezaji ulipaswa kufika saa hizi alipaswa kuwa 32%. Nini kimetokea? Kulitokea changamoto chache za mvua kati ya mwezi wa pili mpaka mwezi wa sita. Hapa kulikuwa kuna mvua ambazo zimenyesha nje ya msimu, lakini pia tulikuwa na changamoto ya uondoaji wa miundombinu. Tumekutana pia na changamoto nyingine mitaa ya hapo Banana Kitunda kuja hapa mwishoni kuna eneo la fidia. Fidia kutoka kwa wananchi wamekuwa wakilalamikia hiyo fidia. Kwa hiyo hapo kidogo bado tunaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu wanatakiwa kulipa hiyo fidia watu wa viwanja vya ndege. Kwa hiyo haya ni maeneo machache ambayo yana changamoto, lakini maeneo mengine yote hizo changamoto zimekwisha kutatuliwa na kazi inaendelea, na tunataraji mpaka kufika mwezi wa 10 hizi shida ndogo ndogo ambazo zinaendelea kutokea hapa sasa hizi, mkandarasi atakuwa kwenye matabaka ya juu ya kuelekea kuweka lami na kuelekea na kufanya mifereji. Kabla ya mvua nyingine, tunataraji mifereji ambayo barabara hii imekuwa ina changamoto zitakuwa hazipo.